Hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako. Mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Ndugu zangu wa Simiyu, kazi yetu kama serikali ni kushika zao moja moja na kulipandisha. Tumeanza kushika mazao kadhaa. Korosho tumeipandisha kiasi kikubwa, kahawa tumepandisha kiasi kikubwa. Hamwezi kufikiria hata mbaazi ambayo ilikuwa ni mboga tumeipandisha kwenye soko la ulimwengu, na sasa tunakwenda kwenye pamba. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Simiyu, hatua yoyote tunayochukua serikali ni kwa faida yetu, kwa faida ya wananchi wakulima wa pamba na kwa faida ya nchi yetu. Hakuna hatua tutakayoichukua inakuja kumuumiza mkulima. Lakini kawaida mabadiliko yanakuwa na maumivu kidogo, na wanaumia zaidi ni wale ambao hawalimi wala hawaprocess, hawaongezi thamani. Ni wanunuaji kutoka huku kupeleka huku, ndio wanaoumia zaidi na ndio wanaofanya kelele nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mkubali hatua tunazozichukua ni kwa faida ya nchi, ni kwa faida ya mkulima. Mkulima afaidike na nguvu anayoitoa kulima pamba, kama tulivyowafaidisha wengine wa korosho, tumbaku, kahawa na mazao mengine ya chakula. Wote wamefaidi, na huku kwenye pamba tunataka tuipandishe pamba. Tunajua kwamba Simiyu zao kubwa la kiuchumi ni pamba.